Langu naitwa Ipiana Bariki. Nilivyofukuzwa hapa nyumbani na baba, akatutolea vitu. Ikabidi tuje kulala hapa maana tulikuwa hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hiyo ikabidi tujihifadhi hapa, ilikuwa ni jiko la nje. Kwa hiyo ikabidi tujihifadhi hapa kwa muda mpaka tupate mwafaka nini kinaendelea. Yaani ni kwamba tumekosa kabisa. Hakuna mahali pengine pa kwenda kukaa. Ndugu wapo, lakini kwa kiujumla ndugu tuliye naye hapa ni ba mkubwa ambaye anakaa Usa, lakini ushirikiano nao hatuna, maana pia wao ndo sana sana tuseme tu wanamsupport baba, maana hata hivyo baba ndo anapokaa huko. Kwa hiyo tumeshindwa kwenda kule kwa kweli. Kwa hiyo ikabidi tu tukae hapa, maana hapa ndo tunaona tu ndo msaada. Hakuna mahali pengine pa kwenda. Majirani walikuja tu kutupa pole, kutushauri hivi na hivi. Basi kwa kweli ni ngumu, maana hapa wenyewe tuko watano. Ukisema tupe mahali pa kulala huku karibu watu wengi wanaishi, watu wengi wengi katika nyumba, unakuta labda mtu amepangisha chumba chake kimoja anaishi na watoto wake. Mwingine ndo anayo nyumba yake hiyo ndogo anaishi na watoto. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa kweli kusaidia wote. Kwa hiyo ikabidi tu wote tujikusanye hapa. Hapa tunapoishi ilikuwa ni jiko la nje. Mazingira sio mazuri kama mnavyoona, pako wazi, kuna mbu. Ila hivyo hivyo jana tulijaribu kujifunika funika mpaka kukakucha. Tulikuwa tunaishi watu kama watano. Kwa tunaishi, ilikuwa niko mimi, mama, mdogo wake baba na kuna dada wawili pia tunakaa nao hapa. Ulikuwa mrefu kwa kweli, ulikuwa mrefu sana. Sijaifikiria kulala hapa, mazingira ndo kama hayo, unafikiria tu labda kuna kitu kitaweza kuja kukung'ata hapo ukiangalia na mbu, yani kwa kweli kama mnavyoona tu mazingira yenyewe hayaridhishi kabisa. Hakuja, hatujamuona mpaka sasa. Hatujasikia lolote kutoka kwake. Walisema mnada unaweza kufanyika kuanzia huko Ijumaa au nini, ndio tunasubiri kama inaweza itakuwa inafanyika, tujue mwafaka inakuwaje. Kwa kweli hii nyumba isiuzwe tu, maana hata hiyo bei waliokuwa nataja milioni 70 iliamuliwa na mahakama. Lakini katika wateja wanaokuja hapa wanasema hapa tunataka tu kiwanja sio nyumba, maana yenyewe nyumba hairidhishi. Kwa watu wanasema tukikupa zaidi inakuwa ni milioni 30, milioni 40. Hapo hujawalipa madalali, hujalipa mahakama hiyo inayosaidia na kugawana hiyo. Kwa kweli inakuwa ni ndogo. Na baba tena anasema anaanzisha mtaji na kulipa madeni pia alikuwa anadaiwa, maana kuendesha kesi yenyewe ilikuwa ni ngumu kwa hela zake mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Naona kabisa itakuwa ni uharibifu. Kama watoto pia wanatakiwa kupambanie wazazi wako, maana huwezi jua mimi ndo nitakaye kuja kuwa msaada kwao baadaye. Sasa kwa hili kweli sisi bado tunasoma, tutaenda wapi? Hili ni swala tu la muda, sisi tunakuwa, tunapata kazi huko, tunakuja kuwasaidia baadaye, lakini sasa kwa muda huu hela hivi, hela yenyewe ni ndogo, tutakaa wapi kwa muda huu wakati bado tunasoma? Kwa hiyo inakuwa kweli ni ngumu. Sijakataa kwenda Mbeya kabisa. Hadi mama alimwambia twende Mbeya, akasema mimi sikatai, ila tu tuache nyumba, aidha tukodishe, twende tukaishi. Hakukataa kwenda Mbeya. Alichokataa ni swala la kuuza nyumba, maana ni kama uharibifu. Hata hivyo alishaendaga huko akakaa na baba, lakini sasa kwa sababu baba yeye alikuwa ni lengo lake ilikuwa ni kuuza nyumba tu. Kwa sijui ikatokea nini akavurugana, ndo mama akarudi tena huku Arusha. Hapa tunalala, tunapika hapa hapa. Kuna mtoto mdogo naye akija hapa anacheza cheza, mara ukute udongo huko hajapande hapa kitanda kwenye ile godoro, yani ndio hivyo. Maisha ndo kama hayo. Hakuna mtu anaweza kuwaza hivi kwa kweli. Sijaiwaza, sijaifikiria. Baba ni mtu anayetupenda sana. Mpaka ameondoka hivi nasema kabisa, baba unaondoka unatuacha kweli, umefunga nyumba, sisi tunakaa wapi? Anabaki tu kusema tuende Mbeya. Sasa tuende Mbeya sasa hivi, yani vitu kama hivi kwa kweli inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo akaondoka mpaka sasa hivi hajasema chochote. Baba yangu siwezi mchukia. Nampenda sana, nampenda sana baba yangu jamani. Nampenda sana. Ila tu ni kwa sababu ya mgogoro huu ndo unasababisha hadi labda nionekane namchukia baba, ila mimi simchukii kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Tumaini Bariki Mwambapa. Kilichotokea hapa ni kana kwamba tulikuwa na kesi na mume wangu, ilikuwa iko mahakamani na ikatokea talaka amenipa, na ikatokea amenipa talaka, yani amenipa yeye talaka kutokana na kugawana mali, yani kutokana na kwa anataka yeye tugawane mali. Ikatokea amenipa talaka. Baada ya kutolewa vitu nje, maamuzi ya kulala, tuliona kama tumekosa mahali pa kwenda kabisa.
Lakini tukaona kana kwamba hili banda kwa sababu lipo hata tujihifadhi tu huku. Kwa hiyo tunateseka sana kwa sababu saa nyingine hapa hapa ndo njia ya kupita watu kwenda mahali pengine. Sasa hatuwezi kujua kana kwamba hao watu wanaopita hapa yani wana tabia gani. Kwa kweli usalama wetu yani uko matatani sana, sio kidogo kabisa. Tunalala watano. Jana, Naomi, Nuru na Neema. Ipiana ni mtoto wangu, Nuru ni wifi yangu, Naomi ni mtoto wa rafiki yangu, na huyu mwingine ni mtu wa nyumbani yani. Amekuja kama kutusalimia. Kama nilivyotangulia kwa kusema mwanzo, kwa sasa hivi mimi mume wangu simuamini kwa kitendo alichokifanya. Kwa imani yangu nimepoteza kabisa kwake.
Kitendo gani labda?
Kwa mfano kama hicho alichonipeleka mahakamani na kunipa talaka pasipo sababu yenye mashiko. Maana sijamkosea. Sio kwamba tumegombana. Yaani ni hili tu swala la kuuza nyumba ili apate mtaji ndio limemfanya anipe talaka. Hasa mimi sina imani naye kwa kweli. Mimi napambania kwamba isiuzwe. Kwa matakwa yangu napambania kwamba isiuzwe, iwe mali ya familia. Hata kama amenipa talaka mimi. Yaani ingepaswa tuende kila mtu atawanyike akatafuta huko, lakini nyumba ibaki kuwa ya familia.
Labda una watoto naye wangapi?
Na watoto naye watatu. Wa kwanza na umri wa miaka 25, wa pili 22, huyu wa mwisho ana miaka 19. Yaani sikutegemea kabisa, hata mimi maishani mwangu sikutegemea kabisa. Na mume wangu tulikuwa tunapendana kikweli, yani kweli kabisa kutoka moyoni. Tulikuwa tunapendana sana. Na sijui mpaka sasa hivi najiuliza sijui kitu gani kimempata. Mimi nilikuwa namwambia tu kana kwamba yani sisi, mimi na yeye hatujagombana. Lakini hicho tu kitendo alichokuwa nataka kukifanya cha uharibifu, angenisikiliza mimi kama mke wake. Yaani mimi nilikuwa na yani sijui, yani sijajua sasa yeye, yani sijui hata nashindwa kama nilivyosema hapo mwanzo kana kwamba nashindwa kumuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kimempata mpaka akafika mahali hapo alipofika. Lakini mimi nazidi tu kumwombea Mungu, Mungu amsaidie.